Hii tamthilia ya mambo ya muziki wa gospel kwamba kama mimi mwanamuziki ambacho najitahidi sana, yani niweze kufanya vizuri ili watu waweze kukubali muziki ambao naufanya, pia niweze kumwomba Mungu aweze kunisaidia ili niweze kufika mbali, pia kujifunza kwa wale ambao wameisha, ambao wanafanya vizuri katika muziki wa gospel, na pia hata ambao hawafanyi muziki wa gospel, lakini ukiwaangalia hatua alizopiga ni kwenda kujifunza pia kutoka kwao. Hapana, MGT yani mtu aliyokoka. Ya mimi nimeokoka hivi. Hapana, sidhani kama ni kweli. Hizo ni fikra tu za watu, lakini ukiangalia maana yake mtu kuokoka, maana umeacha yale maovu yote ambayo labda ulikuwa yanafanyika, lakini ili baadaye ukisha kumjua Mungu zaidi ili uendelee kufanya yale ambayo Mungu alipanga kwamba yafanyike. Lakini sio kwamba mtu aliye kwamba kusema kwamba umeokoka ni kujificha. Hapana, sio kweli. Sema tu ni fikra, kila mtu ana mawazo yake, yani ana mawazo yake.
Kwa hiyo tangu umeokoka kuna mambo gani ambayo unahisi yamebadilika kwako kwenye maisha yako?
Kwamba mambo ambayo yameshabadilika mimi kwenye maisha yangu, kwamba sikuwa hivi nilivyo baada ya kuokoka, yani nimebadilika. Pia nimeonekana kwa jamii na kubalika, watu wananielewa. Pia hata marafiki zangu nao kukutana nao ambao nilikuwepo nao zamani kabla sijaokoka, ukikutana nao kama ameokoka huyu, yani mbalimbali napopita, yani ambao naongea nao kwenye simu, pia hata kauli, jinsi ya kuongea, jinsi ukiangalia hata unavyokuwa na washauri wengine, yani vitu ambavyo vinakutambulisha. Maana hata nasema kwamba wanatambua kwa matendo yao, kwa matendo yako. Kwa hiyo jinsi unavyofanya, yani ndio inazidi kukutambulisha wengine kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini unaweza kawa ya kusema kwamba labda ni kivuli, labda umejificha ndani ya wokovu kwa sababu, lakini unafanya mambo ambayo sio mpendeza Mungu. Lakini hiyo sio kweli, na hizo ni fikira tu za watu kwamba yani mawazo ya watu, lakini sio sahihi. Ya kama sijaokoka mambo kwa waganga, unaenda sana kuroga ili mambo yako yaende, yani labda msichana akipita mbele yako, yani unakuona, yani unatamani da huyu dada huyu nini, yani kuna vitu ambavyo unaona kama da, lakini ukishaokoka hivyo vitu vyote vinabadilika. Pia unafuata mfumo wa kimungu Mungu aliyotuletea Biblia. Ukishasoma hii Biblia inakuelekeza jinsi ya kuenenda.
Ulishai kwenda kuroga kwa hiyo kabla ya kuokoka?
Yani nilikuwa kwenye chuo cha ufundi nafanya kazi. Sasa baada ya kufanya kazi pale kwenye chuo cha ufundi, yani yako tunajifunza huku, yani tunajifunza huku kama unafanya kazi. Haya mambo ya ufundi wa nani wa ujenzi. Ni chuo ambao natoa vijana kutani, yani ukishajifunza unatolewa kwenda labda, yani ukishajifunza unatoa cheti chako unaenda kuendelea na mambo mengine huko. Sasa baada pale kuna kazi ambayo tulikuwa tunajihusisha binafsi nafanya kazi. Sasa katika ile kazi kuna vitu ambavyo kama mali, mifuko ya simenti, sasa vikaja vikapotea vile vitu, lakini baada ya kupotea vile vipotea kwenye mikono yetu ambao sisi ambao tulipoteza vile vitu. Sasa baada ya kupotea vile vitu, mwisho wa siku sasa ikaja ikagundulika kwamba sisi tulivyovichukua vile vitu. Sasa ile issue ikabuma, wenzangu akakamatwa, lakini mtu ikabidi sasa aende kuhangaika kivyake, huyu akaenda huku, sasa sisi tukaenda kwa wataalamu ili tufanye tusifukuze chuo, tukaenda kuroga tusifukuze chuo. Kweli kama mimi nikaenda kwa mtaalamu mmoja ambao ni mganga kienyeji, ikafanyika kama hivyo alivyo, akanipa zile jinsi ya kufanya nini mazingira yote ili nisiweze kuonekana. Na kweli nilipotoka kule kwa mganga nikaja nikafika sasa kwa huyo bosi nikafanya. Sasa baada ya kufika kwa yule bosi, yani wakawa nauliza wale watu waliofanya vile video na wakakamata, lakini mimi sikukamata. Wakawa nauliza huyu France ikoje, France ikoje, wakawa wanatafuta kweli wa kuweza kuniona kutokana na jambo lilikuwa nimeenda kwa mganga kunifanya. Kwa hiyo wakawa niona. Kwa hiyo ndio issue hivyo. Baadaye issue ikaendelea. Kulikuwa mkuu wetu ambaye alikuwa anatusimamia. Sasa sisi ambao mganga alikwambia dili na huyo mkuu na pia na huyo na huyo kiongozi. Kwa hiyo ikawa yani ikaonekana mpaka baadaye kaenda ndio nikamwona sasa yule mkuu akaniambia wewe ulikuwa unatafutwa. Nikamwambia kwa hali, nikamwambia kuna tukio hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo nikamwambia bwana, nikamwambia na bwana, nikamwambia bwana mkuu sijui nini, lakini wengine wakafukuza wote, lakini mimi ndio niliobakia mimi peke yangu. Yaani anisahau, yani kiniona zile kumbukumbu zile zinapotea. Kwa hiyo unaniona kumbukumbu zile zinapotea. Akiniona tunaongea mambo mengine, akiniona inakuwa yani kama yani anakuwa kama eleweke eleweke, tunaongea mengine, napiga story, tunacheka. Ikishatoka sasa naanza kuniulizia.
Bana sawa. Kwa hiyo sasa hivi hayo mambo haufanyi tena baada ya kuokoka?
Na baada ya kuokoka, yani tena mambo mengine akaendelea kunifuatilia, kwa hiyo ikabidi niokoke, ndio nikakutana na ambao ni mchungaji wangu ambao Ambao Mungu alimtumia kunihubiria, nikaenda kufanya kazi kwake tena, ilikuwa ni kazi ya ujenzi. Ndio neema ya Mungu ikanikuta. Kwa hiyo ikabidi niokoka, yote mambo yote ikabidi yaishe, kwa tuangalie tena mengine, maisha mengine yanayoendelea. Kwa hiyo ikabidi niokoke na mimi nianze kumtangaza Yesu kwamba Yesu anaweza. Maana aliponitoa huko kuna nyumba nilikuwa nalala nakuta sisimizi wengi, lakini wenzangu wakawa waoni. Kwa hiyo hivi vitu kanishawishi kwamba nimpokee Yesu, hata nitaroga mpaka lini. Kwa hiyo kila kitu kina mwisho na mwanzo. Kwa hiyo ikabidi niache ya mambo, ikabidi niokoke sasa. Ya wasanii wengi nawafuatilia, lakini ambao yani wengi sana ambao nawafuatilia zaidi ambao hata Ben Pol kwa pia kashakuwa Muislamu. Kwamba mimi kitu ambacho ningependa kumshauri Ben Pol kwamba mwenyewe ni Mungu ndio mwenye maamuzi, kwamba kila kitu kinachofanyika kwenye maisha ya mtu kina Mungu mwenyewe, kinatokana na mipango ya Mungu. Kwa hiyo siwezi nikajua mipango ya Mungu amemwandaliaje, lakini ambacho nilikuwa namshauri kwamba kama msanii mkubwa pia wajitahidi sana yani kufuata mambo ambayo yanampendeza Mungu, na yani mambo ambayo yanampendeza Mungu, na pia mambo ambayo unaona kwenye jamii yatakuwa yanastahili.